Siku moja nilikuwa member wa Environment Club, tukawa tunaenda Mombasa kwa trip, na ni mara yangu ya kwanza kufika Nairobi. So tukafika Nairobi katika basi ya green hivi ya Volvo. Nilituma hiyo picha majuzi kwenye mtandao, watu kasema salala, watu anzia mbali.
Aha. Unakumbuka. Na nitapakua pakua niweke kwenye video hii eh?
Nitakutumia. Kwa hivyo tukafika pale railways, inaitwaje, stage ya, no, railways hapo matatu ya Ongata Rongai iko stage.
Eh. Kituo cha gari la moshi eh? Aha. Yeah.
So tukapewa nafasi masaa 2 twende tuchukue mankuli lunch break kabla tuendelee Mombasa. Na mimi nikasema mankuli yangu ama lunch break ni kumtafuta James Mwaura.
Twende kazi. Eh?
Nikauliza KBC iko wapi? Na nilikuwa najua ni Harry Thuku Road.
Iko. Mhm.
So nikauliza Harry Thuku iko wapi?
Oh, uko pembe moja ya mji unataka kwenda pembe jingine.
So jamaa fulani akaniambia tembea tu Moi Avenue hivi utaona Harry Thuku Road pale, KBC iko pale.
Mhm.
Nikatembea kafika pale anniversary karibu na inaitwaje, sio anniversary, kona hapa opposite police station, Harry Thuku Road, hii Central Police Station.
Mhm. Ndio, ndio.
Nikapiga simu kwa ile booth ile ilikuwa natumia coins.
Ah, kwa hivyo ni story ya zamani kweli.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ala, nikampata James Mwaura, telephone operator akaniunganisha na Mwaura. Nilikuwa na bahati sana. Mwaura akaniuliza, nikamwambia mimi naitwa Alex Chamwada, mwanafunzi kutoka Moi University. Napenda sana kipindi chako na ningependa nije kwenye studio, tafadhali usikize sauti yangu.
Wow. Mhm.
Ningependa unishirikishe kwenye kipindi chako tu, kazi ya kujitolea.
Mm. Naam. Eh.
Akaniambia, la, you are very audacious. Uko wapi? Nikamwambia niko hapa karibu na police station, Central Police Station.
Wow.
Akaniambia, unajua mahali KBC iko? Ndio, najua. Maanake nilikuwa najua, ni siwezi kusema sijui.
Mhm. We.
Akaniambia kuja, nikamkuta ako gate ananingojea. Tukaenda, akanipeleka studio, akanitembeza.
Wow.
Yaani kuna watu wako na roho nzuri, hatujuani, si anijui, mi simjui, but akaniingiza KBC.
Mm. Kweli. Wow.
Nikaona akina Gladys Rude mara ya kwanza, ananiambia studio inakaa namna hivi, ukiona light ya red inamaanisha usiingie, green tutaingia.
Erude. Mhm.
Bas, wacha nikate story ndefu. Akani test sauti yangu, akanirekodi kwenye studio kama hizi tuko.
Ukatisha.
Akanipatia script fulani kusoma, akasema Kiswahili kizuri, lakini lafudhi kidogo ya Kimaragoli ndani.
Uliweka maragoli ndani.
Utasafisha hapo.
Eh, eh.
Haya. Bas, akaniambia lakini sasa unajua hakuna malipo, pengine nikikushirikisha itakuwa ni kazi ya kujitolea.
Mm.
Nikamwambia sina shida, ningependa, ni sawa tu. So akanifundisha jinsi ya kuandika. Then tukakubaliana nikiwa Moi University nitakuwa na script ama nanipatia topics ama mimi natafuta najirekodi kwenye rekoda ya kawaida, kaseti.
Mhm. Mhm. Ile ya kasete nzungusha kwa kalamu eh.
Unakumbuka ile kaseti ulikuwa unazungusha na kalamu? Nilikuwa na rekodi nikiwa Moi University, namtumia na Akamba kwa parcel ndio achukue kutoka Akamba bus, anaenda ananasa anaweka kwenye kipindi. But la kufurahisha ni kwamba siku ile alitest voice yangu, yale makala nilisoma alitumia kwenye kipindi cha siku hiyo hiyo.
Mhm. Kitu cha majaribio tu.
Sadfa ni kwamba ilikuwa Jumanne, sadfa mchana wa saa lunch time, jioni mimi niko hewani tunajiunga na Alex Chamwada ambaye anasimulia.
Ah. Ala. Chamwada.
Hala, wazazi wako nyumbani, kila mtu ashangaa na hawajui ni naenda Mombasa, manake hakukuwa na simu nini, wanashangaa Alex anafanya nini Nairobi, ako Moi University.
Wow. Eh. Anafanyaje Nairobi? Ai.
Wacha niseme mengi, but ilikuwa mambo ya kushangaza.
Je, nani?
Nikajikuta niko hewani. Hivyo ndivyo nilivyoanza kazi yangu ya utangazaji mwaka 1994 na James Mwaura. Shaban.
Wow, story nzuri sana.
Dau la mawimbi.
Dau la Maisha.